Wa YouTube ninawakaribisha mahali popote mlipo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo Kamande kutoka kanisa la Victory Church kule sehemu za Thika. Pia na hudumu na kanisa hili Pillar of Heart Worldwide Church. Mahali popote ambapo mlipo, karibuni katika neno la Mungu. Leo nataka tuende katika kitabu cha samahani, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17. Nataka kuongea kuhusu kitu kimoja. Amen. The favor of the Lord. Kibali cha Mungu. Kuwa na kibali mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Kuwa na kibali mbele za Bwana. Unajua dunia hii kuna mtu ambaye ana kibali mno. Kuna mtu ambaye ana kibali, amekubalika. Mbele anapoenda anakubalika, nyuma anakubalika, kando na kando anakubalika. Nataka kunena kuhusu kibali, maana siku ya leo nataka uone mambo ambayo Mungu anakufanyia wakati uko na kibali kutoka kwake. Sema amen. Sema amen. Tiana Mary Jones, God bless you. Grace Maina Charles, God bless you. Kimotho Esther, Phyllis Maina, Niseo Moshiri, Marianne Marianne, Liz Liz, Mariam Mariam. God bless you all of you. Sema hivyo nimesema, kuwa na kibali mbele za Bwana. Na ninakwambia ya kwamba yeyote yule ambaye ashapata kibali mbele za Bwana, utaona vile ambavyo Bwana anamfanyia. Sio yeye anafanya, ila Baba Mungu wetu wa miujiza anamfanyia yeye. Nataka uelewe hapo, mtu akiwa na kibali, ile mambo anayofanyiwa na Mungu. Na nataka twende katika kitabu kitakatifu, katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake wa kwanza tukiteremka. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mstari wake wa 17, ama Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 17 mstari wake wa kwanza. Nenda hapo tusikie vile Roho wa Mungu anavyosema. Maandiko inasema wale wanaandika na muandike, wanaoandika mahali popote unapoandika andika, alafu Baba atakubariki. Maandiko akasema basi Eliya Mtishbi, twende, nimesema ni Wafalme wa Kwanza 17:1. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Ya kwanza, mtu ambaye ana confidence na Mungu wake, hata unaposimama mbele ya serikali ukiwa kama mchungaji usiohongwa, unawaambia ya kwamba mambo mnayofanya Mungu haridhishwi nayo. Amen. Unawaambia sababu unaposimama mbele ya Mungu uko na kitu kinaitwa confidence. Tulipokuwa shuleni kuna kitu mwalimu alikuwa anatufunza. Anatuambia wakati mtihani utakapokuja ni lazima uwe na confidence ya kwamba mahesabu haya yatakayokuja sio mageni kwako. Ni lazima uwe na confidence ya kwamba katika mahesabu hii nitayapita, nitapita mtihani. Jina la Bwana liinuliwe. Eliya akasimama mbele ya Ahabu akamwambia Ahabu, hata kama wewe ni mfalme, mimi sikuogopi, lakini kuna kitu nimekileta mbele za Bwana. Nimekuja kukuambia kwa muda fulani hakutakuwa na mvua, na kama nisimamavyo mbele za Bwana ambaye amenituma, hivyo ambavyo amesema, mpaka anitume tena nikuja nikanena mambo ya mvua, kutakuwa kumekauka, hata umande hautaupata. Umande ni wakati unapotoka asubuhi, unapita kwa nyasi, unapata, kwa Kikuyu tunasema ime. Asubuhi asubuhi unapata kwa majani, sijui kwa lugha ya Kikuyu mnasema namna gani. Kwa Kiswahili ni umande. Unapita kwa nyasi unapata kuna umande. Wakati wa kitambo tulienda shule bila viatu, tulikuwa tunapitia katika majani, unapata ya kwamba miguu yote imekuwa na maji na hakuna mvua. Inaitwa umande ambao Bwana alikuwa anauachilia wana wa Israeli kabla ya kuachilia mana, alikuwa anaachilia umande juu ya vumbi. Sasa akawaambia hakutakuwa na umande.
Wala mvua kama Bwana aishivyo. Biblia inasema mstari wa pili, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa. Neno la Mungu likashuka kwa Eliya ambaye walikuwa na kibali na Mungu. Eliya aliyekuwa na kibali mbele za Bwana, Mungu akamwambia Eliya, akamwambia ondoka. Wakati wowote kabla ya Mungu kuingia hatari kwenye nchi, oh my God, wale ambao wako na kibali na yeye Mungu huwaondoa, Mungu huwaokoa. Usifikiri nchi ya Kenya hatungekuwa tumeangamizwa na korona, lakini nchi hii, wacha tusome ukweli, nchi hii ina watu wanaompenda Mungu. Nchi hii ina watu wanaotafuta uso wake. Nchi hii kuna watu wanaotubu sana mbele za Bwana. Hivyo ghadhabu iliposhuka mahali kwingine, hata kabla ya kufika hapa, kuna watu walienda kutafuta suluhisho mbele ya Bwana, wakaomba, naye Mungu akawa na kibali nao. Sio kujizuia, tunajua kujizuia. Sio kuoga, tunajua kuoga mikono. Sio kusanitize, tunajua kusanitize. Kuna kile ambacho Mungu anapenda katika nchi ya Kenya. Kuna kibali katika taifa la Kenya na Mungu. There is favor. Kuna kibali. Na hakuna nchi tajiri kama hii. Nchi hii nikiitazama vizuri, mimi naonanga ni Canaan. Hii nchi naonanga ni nchi ambayo ina baraka, isipokuwa ina watu wanaojipenda, wana watu ambao hawana aibu na kukula pesa ya watu, ya Wakenya wanaolipa kodi, wanataka utajiri ubaki na mahali moja. Nchi hii ni nchi ambayo iko na kibali cha Mungu. Wewe uliona kwa news, kwa BBC wanasema kama kuna mahali magonjwa yakishuka watu wanaweza kufa ni Kenya. Wakatangaza wakasema mwezi uliopita kutakuwa na watu 10,000. Kuna watu wana kibali, kuna nchi ambayo ina kibali, na mtu yeyote yule ambaye ana kibali na Mungu, hata dunia inapopangwa kumalizwa na misingi yake kutikiswa, mtu aliye na kibali hamalizwi na wale, huwa hamalizwi pamoja nao. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema, acha nikwambie, Mungu akamwambia ondoka. Na leo hii hivyo ndivyo nakutangazia wewe ambaye uko na kibali mbele za Bwana, wakati utakapokuwa unaondoka, wakati ambapo utakuwa umelala, wakati ambapo utakuwa safarini, hatari ya ajali itokee, Mungu akakwambia ondoka, usitembee na gari hii, ondoka. Atakwambia ondoka, usipatwe na njaa, usipatwe na hatari, usipatwe na mateso, wakati wengine wanapopatwa nayo. Akamwambia mtumishi, ondoka. Sema amen. Akamwambia ondoka. Kwa nini? Ameambia ondoka na usibebe kitu. Let me tell you this day, wakati ambapo magonjwa ya kansa yatapangwa na shetani kubisha mlango wa kwako, Mungu ata make sure amekuondoa. Itakuja, itakosa mtu, itakuja na itakosa mtu, itaondoka na kutembea, maana Mungu atakuwa tayari amekwisha kuondoa. Praise the name of the Lord. Hey, hallelujah. Amemwambia ondoka, hebu sikia. Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yorodani. Mungu amemwelezea mahali ambapo nataka uondoke, sio mahali unaenda kukufia. Mungu hawezi akakutoa akupeleke mahali utaisha. Mungu hawezi akakutoa katika hatari akupeleke katika hatari kubwa. Akamwambia nondoka, sababu umekwisha achilia ujumbe ambao nilikuwa nimepanga uachilie. Sasa nataka uondoke. Alipoondoka, Biblia inasema akaambiwa nenda ukakae katika kijito cha Kerithi. Kwa nini aliambiwa akae katika kijito?
Maana wakati wa hatari, wakati watu wananungunika, Mungu anakuweka mahali kuna maji, sababu yeye atashughulikia nyama, na sababu nyama inataka maji mingi, wewe ni kukula maji kwenye kijito. Hebu sikia nikuhubiria siku ya leo. Nataka nikupe habari siku ya leo ya kwamba matatizo ulio nayo dakika hii, wakati Mungu atakutoa ndani yake, hata kupeleka mahali utaisha, hata kupeleka mahali utakufa. Mungu atakupeleka mahali kuna utukufu, mahali kuna baraka, mahali kuna neema, mahali kuna ushindi, mahali ambapo mpaka walio kunena sana watashangaa utukufu utakaokuwa nao. Kama we ni mchungaji uko hapa, kama Pastor Steve Mso na kuona vizuri, mchungaji Pastor Triza Thuo, hii kazi tunayoifanya, sababu sisi hatusukumwi mbele na sadaka. Unajua watu wameongea, watu wamezoea kuongea matope mno kwenye mitandao, eti mapasta tumbo zimerudi chini sababu hakuna sadaka. Hebu niangalie vizuri, uniambie kama sadaka mimi itaweza kunidumisha. Sadaka haiwezi. Tunadumishwa kwa neema yake Mungu, tunadumishwa na neema. Alipomtoa Eliya akampeleka kwenye kijito. Kuna mambo tunayafanya, Mungu anatupeleka kwenye kijito. Jina la Bwana litukuzwe. Hatuhubiri sababu ya njaa, hatuhubiri sababu ya sadaka. Ni wangapi wanatoa sadaka kila siku tunapohubiri hapa? Ni wangapi wanatoa sadaka? Ni mara ngapi unaitishwa sadaka? Tunahubiri sababu huu ni mwito tulio nao. This is a calling. I came every day, nakuja kuhubiri hapa kila siku saa 9 ya usiku na dakika 10 niko hapa. Saa 6:30 niko hapa. Ni nani anayetoa sadaka saa 9 na anatoa sadaka mchana? Si utachoka hata wewe. Tunahubiri sababu huu ni mwito tulio nao. Na Mungu hataachilia wachungaji wafariki, hataachilia waangamie. We tereke ngwire, Ngai ahũthĩrire kĩgogo. Mungu alitumia kunguru. Bwana asifiwe sana. Alituita, anajua kuandamana nasi. Aliyetuita anajua kutuweka katika wema wake. Aliyetuita anajua kutuweka katika kijito. Pia wewe siku ya leo natangaza katika maisha yako, Mungu akakuongoze kwa njia ya kukupeleka kwenye kijito. May God guide you. Mungu akuchukue, akupeleke, akuweke mpaka mahali kijito kilichowekwa. Maandiko inasema, hebu sikia. Maandiko inasema akaondoka upande, ugeuke uende pande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitawaamuru kunguru wakulishe huko. Mungu ndiye mwenye vitu vyote, mwenye ndovu. Na ndiposa siku nyingine nikakwambia usilie sana kwa shida yako. Mungu akiuza ndovu moja tu, Mungu ashike ndovu auze, aseme nimeuza ndovu hii, niende nikashughulikie Anne Ng'ethe. Oh my God. Aseme nimeuza simba, mpaka simba ni yake. Nimeuza chui, niende nikamshughulikie chui. Wanaposikia sauti ya Mungu wanatii. Unataka kujua, kuna wakati mitume walikaa sana kwenye maji wanatega samaki, hawakushika kitu. Lakini Yesu alipokuja akawaambia rudisheni tena. Unajua hakuna kitu waliongea, aliwaambia rudisheni. Wakati alikaribia bahari, mpaka samaki zinajua sauti yake, mpaka samaki zinajua sauti. Alipokanyaga tu karibu na bahari, samaki zikaanza kujileta, maana mpaka samaki wa maji wanatii Baba wa mbinguni. Akatii, mtumishi wake akatii. Yaani Mungu amemuondoa katika njaa, amweke mahali atakunywa na atakunywa. Kuwa na kibali na Mungu. From today, Sonia Gecho, nataka uwe na kibali na Mungu. Mungu akupeleke mahali utakunywa na ukule. Mungu akupeleke mahali ambapo hakuna magonjwa. Mungu akupeleke mahali ambapo neema imejaa. Shetani ashindwe wa kuharibu mitambo.
Haleluya. Unajua shetani hiyo ndiyo kazi yake. That is the work of the devil. Hallelujah. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Wakati shetani anajua kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanakombolewa, kuna watu wanaponywa, lazima analeta upagani. Hallelujah. Shetani anajuanga tu wakati ambapo kuna watu wanainuliwa, wakati ambapo kuna watu wanabarikiwa mahali, shetani analeta upuzi. Shetani analeta upuzi, lakini ameshelewa. Ameshelewa. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen, tuendelee. Taka mtu anasema amen, tunaendelea. Maandiko inasema hivi, wakati ambapo Mungu alijua kuna njaa itakayoshuka, alimtoa Eliya, akamtoa, akamwambia Eliya, sasa nenda mahali ambapo kuna kijito. Natangaza hivi, hata kama nchi yako imewezwa sana na magonjwa ya korona, Mungu atakuamrisha utoke kabla ya kuadhiriwa. Mungu atakuamrisha. Mungu atakuamrisha kabla ya kuadhiriwa. Kabla ya kuadhiriwa, Mungu atakutoa huko. Kabla ya kuadhiriwa, mpendwa, Mungu atakutoa. Kabla njaa haijashuka, ondoka, na anakupa direction utakayoifuata. Na kisha anakuwekea maji. Na kuambia kwenda kwenye kijito. Kwenda kwenye kijito. Hautamalizwa na magonjwa, hapana. Mungu atakuondoa mbele. Kabla ya magonjwa ya kumalize, God will save you before. Kabla ya kumalizwa kwako, kabla ya shida kushuka, kabla ya vita kushuka. Oh my God, ni mara ngapi wewe mpendwa ambaye Bwana amekwambia pita hii, unasikia wale waliopita hii wote walikufa wakaangamia na ajali. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umeenda kuingia kwenye mall, kunakuwa na kajam, unapiga kelele unasema hey, hii jam inafanya inanimaliza, inanichelewesha. Kabla ya ufike mahali ulikuwa unaenda, unasikia ibilisi, unasikia ibilisi amefanya ile jengo kuvamiwa. Alishababu wako huko na bunduki, wamekwisha teka nyara ile ngome, lakini wewe ulikuwa unalia, ulikuwa unasema hey, ni Bwana aliyekupa direction utakayoipitia ndiposa akuokoe. Stop complaining every time. Bwana asifiwe. Kamwambia toka. Nimekwambia hakuna kitu cha maana kama kuwa na kibali na Mungu. Hakuna kitu cha maana kama kuwa na kibali na Mungu. Yaani anakujulisha hatari inaposhuka. Anakutuma uachilie ujumbe kisha anakuondoa.
Na usiogope kuwaambia watu habari iliyo ya ukweli. Maandiko yasema Eliya akamwambia Ahabu, hata kama wewe mpango wako ni kumaliza manabii wa Mungu, nitakwambia ukweli ulioko wazi na kinaganaga ni ya kwamba kuna mateso mtakayopata, hakutakuwa na mvua kwa miaka 3. Pia mtanitafuta mtanikosa, mtanitafuta mtanikosa, lakini Bwana hataachilia wale wote walio na kibali naye waangamie, wengine wakiangamia. Mungu hatakubali. Wakati Waisraeli walipopigwa, wakati watu wote walipoteswa na majipu, wakawa na majipu katika miili yao, mtumishi wa Mungu Musa, majipu hayakumguza, hayakumguza. Kuwa na kibali na Mungu, yaani mkuwe tu mna communicate. Siku moja nakwambianga, ambia Mungu akutembeze mbinguni katika usingizi wako tu. Kuna siku mimi amenitembeza mbinguni, nakwambianga mara kwa mara. Niko katika ndoto, ananichukua tunatembea na yeye. Ninaona mbinguni ni kusafi, ni kuzuri, na upande wa pili kuna ziwa la moto. Na utashangaa vile nakwambia utapata ni hivyo. Hapa kuna Mukuru Valley, a very big valley. Kuna valley kubwa sana, lakini valley hii inakaa ni kana kwamba iko na kioo. Unatazama pande ya chini, unaona watu ni kuangamia. Wale wanaochomeka tutawaona wakitumbukia kwenye ziwa la moto. Hivyo kuwa na kibali na Mungu. Keep on communicating with God. Sema amen. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi wapendwa, alipoondoka hakuondoka mikono bure. Aliondoka mikono bure, lakini alipokuwa anaenda kuna kitu Mungu alikuwa amemtayarishia. Wewe ambaye umefukuzwa kwako na mume wako, uko na kibali na Mungu, ndio tomoka. Wacha kusema hii TV tulinunua na yeye, hii shamba tulinunua na yeye, hii nini tulinunua na yeye. Ebu guy, si uchomoke uende. You have God in you. You have God in you. Si uchomoke upite tu na uende mpendwa. Utakapochomoka na kuenda, kuna kijito cha maji ambacho kiko mbele yako. Mungu hatakuachilia. Do you have that favor? Uko na hiyo kibali? Acha kushinda ukibishana na yeye. Hey, mimi ni lazima anipe. Hii baiskeli tulinunua na yeye baiskeli hii. Wawezi kula na mwanamke hii baiskeli ingine. Oh God. Guy, yale mambo yako mbele zako ni kijito kenye maji, ni kijito chenye maji. Mungu anakuambia nenda utulie kwenye hicho kijito. Na unajua kwenye kijito ni mahali chini ya pango, mahali ambapo hakuna jua, mahali ambapo haufanyi kazi ngumu mpendwa. Oh my God. Hautoi sauti ya kuhubiri kama mimi, hapana, ni kupeleka tu ripoti. Mungu amesema hakuna mvua. Na sababu Mungu anajua kuna njaa, anakuondoa. Unaweza acha mahali yako baada ya miezi miwili mzee amefilisika, sababu yule ambaye alimleta sio mzee wa kulinda mali, sio mke wa kulinda mali, alileta mtu wa kuharibu mali uliyoitafuta. Naye Bwana anafanya hivi, Mungu huwa anafanya hivi, anaitoa huku anakuletea. Ngai nĩ kuonorania onoranagia indo ciaku. Ngai ndagetĩkĩra cianangĩke. Hapana. Haya, wakati ambapo umetoka kwa ndoa na ulikuwa umesimama na ndoa yako na ulikuwa umesimama vizuri katika ndoa, ukatoka katika hiyo ndoa ukaenda ukaanza maisha mengine mapya. Wacha nikwambie, mzee anaweza filisika, maana Mungu anazitoa. Usijitolee wewe, usijitolee wewe mwenyewe. Mungu anazitoa kwake, anazileta kama na mto, anazileta kwako. Mnapatana mtu alikufukuza mpaka suruali ya ndani kununua ni shida. Acha nikwambie ukweli kinaganaga kilioko, ukweli uliopo, ukweli utakaosimama, ukweli utakao kusaidia, ukweli utakaoandamana nawe. Maana Mungu, Biblia ikisema ya kwamba timore ya ng'oro inasema na inathibitisha. Na kuambia kitu kimoja, alimwambia toka, akampeleka kwenye kijito, mahali ambapo kuna maji na ni chini ya pango. Akamwambia mambo mengine nitashughulikia, nitawaamrisha kunguru leo. Naomba Mungu aamrishe kunguru. Oi. Naomba tu Mungu aamrishe mtu mahali aje sababu yako. Uko na kijito, Mungu akuletee mtu ambaye atakuja na mali ingine. Mungu alimwambia mambo mengine mimi nitakayoyashughulikia. Praise the name of the Lord.
Do you have that favor with the Lord? Janet Wero binti Atibu, God bless you. Oh God, that favor. Ukiwa na kibali unapita mpaka watu wanashangaa, wanapita kwa kijiji chenu, unapita mpaka watu wanashangaa, wanaitana mkutano. Hey, huu ni binti ya nani? Ndio, ni binti yake, ndio huyu, ameshainuliwa, ameshabarikiwa. Aya, huyu ni mwalimu Samuel Gachoi, alikuwa anafunza shule. Sasa sio mwalimu, sasa ni daktari, na sasa zaidi ya kuwa daktari ameinuliwa. Kuna watu ngapi hapa ameinuliwa? From a casual laborer to a manager. Umetolewa kwenye hapa ukatii sauti ukapelekwa kwenye kijito. Mwaka huu natangaza ukapelekwa kwenye kijito chako. Kama Mungu angemwamrisha Elia toka, pia wewe toka. Usijali kwa kufutwa kazi, umefutwa, wamekufuta kimadharau, wanafikiria kwamba ni mwisho wako. Huo sio mwisho wako, kuna kijito kiko mbele. Wakati wowote ambapo unaona mwaka huu, this year 2020, kama kuna mwaka watu watabarikiwa ni mwaka huu. Kama unasikizana na mimi, kama unakubaliana na mimi niambie. Kama kuna mwaka watu watabarikiwa ni mwaka huu. Maana zile ahadi ambazo Mungu aliziweka wakati tulikuwa tunaruka mwaka, zile ahadi Mungu aliweka, imagine, usikufe moyo, ahadi yako lazima Mungu akupe, atakukabidhi. Atakukabidhi ahadi yako, utakabidhiwa milele, utakuwa nayo. Anasema ya kwamba akamwambia toka. Haijalishi kama ulitoka mkono tupu, kama ulitoka bila kitu, kama ulitoka kwa kufukuzwa, kama ulibidi uwekwe kwenye gereza, ni lazima Mungu angekupitishia hiyo njia ndiposa utokee kwenye kijito. Sema amen. Oh God, oh my God, my Father. Ati kwenye kijito na saa hii nasikia kufa, usikufe. Nasema pastor, mimi nasikia ni kana kwamba nitakufa. Hapana kufa. Unakufa halafu hii mali uachie nani? We unafikiri kunguru walikuwa wanatoa nyama wapi? Ni lazima ugojee kunguru amburuke anende, hata kama kulikuwa na njaa. Kunguru alikuwa ni mnyama anapenda nyama na hakuguza ya mtumishi. Kunguru atakayeamrishwa hata akuwe nani, mali yako ataleta, hata akuwe ni mwizi kagwaru, mali yako atakuletea. Pana cheza na Mungu. Hey. Sema amen. Maandiko yanasema nami nitawaamurisha. Twende pale. Aya. Ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji na ya kile kijito, nami nitawaamuru kunguru wakulishe huko. 5. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. 6. Kunguru akamletea mkate na nyama. Mungu akuletea kitu kimoja. Mungu anakuletea mume na watoto. Mungu anakuletea nyumba na gari. Ai. Sema amen. Hebu imagine kunguru. Mwana nimesia uvosu wa kita wa kikoko. Kita wata na kikamba mutindabye. Kita wata na kikamba. Bwana asifiwe sana. Yaani inatoa nyama. Inabeba nyama na ingine mkate, zilikuwa mbili mbili. Hii kunguru inabeba nyama, hii ingine inabeba mkate. Na zikifika mahali yuko, zinakaa pale, zinakaa zinakuja zikikatwalk. Krr, krr, krr. Zinaletea mtumishi. Natangaza hivi siku ya leo, kunguru hata saa hii nikipita na nyama na kula, anavuka nayo. Enda Uhuru Park, jaribu kukaa huko na kakuku, atapita nayo utashangaa. Na hebu imagine, maandiko inasema huyo huyo kunguru ndiye aliyoamrishwa. Na sababu mkate inanyonga mtu, nyama inanyonga mtu, lazima kungeletwa kijito karibu. Mtumishi no kuruma kuria kuhuna uthuguada na kweruka, sababu amekwisha kuwa na kibali na Mungu.
Aya, kuna mtu ananiambia ati inaitwa na Kikamba inaitwa kolungwa. Itawa kolungwa na Kikamba. Ile kunguru, si unajua kunguru wewe? Inaitwa korungwa. Amen. Ikabeba nyama na nyingine maji, zikaletea mtu amelalia mawe kama pilo. Kwa nini unajisumbua? Kuna kijito Mungu alichoweka mbele yako. Pana cheza wewe. Pana cheza. Pana cheza wapendwa. Tika kwenderio guoya we. Kuna kijito. Kuna kijito Mungu amekiweka mbele zako. Kuna kijito Mungu amekitayarisha. Kuna kijito kiliyowekwa mbele zako na Bwana. Na ninatangaza siku ya leo, siku zile Mungu aliamrisha kunguru. Kuna mwanadamu yuko mahali Mungu anamuamrisha. Kuna mwanadamu yuko mahali Mungu anamuamrisha. Sababu yako wewe. Kuna afya inaamrishwa sababu ya uhai wako. Kuna mlango unafunguliwa sababu yako. Kuna kijito chenye maji maji na ni maji masafi. Wewe pumzika tu chini ya pango. There is something that God is preparing for you. Jina Bwana litukuzwe. Kuwa na kibali alafu kutii Bwana. Unasikia hata aliambiwa, mwingine angeambiwa nenda. Ngai urajira uguo kotangimahura na ng'aragu, hauwezi kuwachapa na njaa. Sa God. Hauwezi kuwachapa na njaa sa God. Alafu mi ile maskani yangu keja tu manze, hapo tu around kukue kunanyesha God. Upagani. Manze God ati uanze kubageni na Mungu. Manze God ungedu hivi, unacheki manze ile hao yangu nimeibit tu soon soon na mzee. So do hivi God uwachape na njaa rwana na cheki God, alafu mimi pale kwangu nje kamvua tu kakue kananyesha. Ni, yani wafilishe. Kama unanunuanga gari ufilishe wengine, wewe ni mpagani. Kama unavaanga kiatu ufilishe wengine, wewe ni mpagani, hujaokoka. Eti unaenda kwa nduka unanunua nguo unasema kegure no gatisha wa buthia, ukamukore na njeru ya goro gukira yaku. Ngai ndanyũrũragio, pana cheza na Mungu wewe. Yeye alitii. Alikuwa na maisonette, alikuwa mtumishi. Hivyo inaonekana Elia alikuwa mtu mwenye kubarikiwa. Alikuwa na shamba, alikuwa na nyumba, alikuwa na farasi, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na minyama wa aina yote. Akaambiwa toka na nguo ulizo nazo kwa mwili. Na akatii, kaenda kulala chini ya pango, mahali kuna kijito. Wewe ni wewe ungekubali. Kile kinachofanya siku hizi, kile kinachofanya siku hizi hauna kibali na Mungu ni kitu moja. Mungu amesha kubariki wewe na gari ya Probox na hauwezi enda kesha. Ukienda kesha unaenda kulala kwa gari. Wakati haukuwa ulikuwa unaenda kulala kwa nini? Hiyo ndio upagani wa Kristo tuko naye. Te usingizi umenikaba mno, unaenda kulala kwa gari na umeenda kesha, wewe ni mpagani. Mnatafuta mtu wa praise worship, ako wapi? Ako wapi? Ni akomire kũ ngari-inĩ. Rĩrĩa ũtarĩ ũrakomaga kũ? Ni lazima utii, ni lazima ujue, ndiposa uwe na kibali na Mungu, lazima ufuate kanuni na maagizo aliyoiweka. Mungu ni saa, naita Mungu saa God. Saa God atakubless. Hiyo ni upagani. Praise God. Akaacha nyumba yake, akaacha mali, akaenda mahali ambapo kuna njaa, yeye akaenda kukula. Kila Bwana litukuzwe. Kuna kina favor of the Lord, ndiposa uwe na kibali cha Mungu. Point number 1, ni lazima uache maringo. Point number 2, uache kuwa mtu ambaye ni wa kukausha kichwa, yaani ukuwe mtu mtiifu. Wacha kwenda mbele za Mungu na dignity, mpaka kuomba unaombaga with dignity. God, you know, you have blessed me. And now I want you to earn more properly. Thiĩ na kũu. Thiĩ na kũu.
Mpaka kuomba. Unaomba mpaka ukichunga mdomo usiharibe makeup. Nĩndakũgoca Ngai, nĩndakũnyihiria we mũmbi wa igũrũ na thĩ, ndathima wenda. Upagani, upagani. Hiyo ndio tabia tuko naye, hiyo ndio tabia tuko naye. That is what we are doing before the Lord. Hallelujah. Tugiconoka igĩtĩka nu ũũ. Mwathani Ngai. Kĩroraga arĩa angĩ kana nĩ marahoya. Kawatuĩkire mũhũri wa ndarubini. Nginya kũina huwezi ukasifu. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. Ondoa hiyo upagani mbele za Bwana. Anataka uwe mkamilifu kwa wakati, ndiposa kibali chake kishuke pamoja na. Ndũngĩrũga, huwezi ruka, huwezi rukia Mungu. Bwana, tunakusifu, tunakuinua Bwana wa majeshi. Hauwezi ukasifu, maana jasho itatoka, vile vitu umejipaka vibanduke, ukae kama ice cream inayo melt. Kweli ama rongo? Na ndiposa kwa kanisa there is no glory of the Lord. Ishahama. Glory ishahama. Utukufu umeshaondoka. Kanisa ni ya kiroho, lakini hautaki kufanya mambo ya roho. Nduthame nduthi kuria kuinagwo na mabuku ukiri kuhingure mukainagwo uguo. Wanjeri Kimukuyu urorutwo maitho ni tugagu. Tuthie. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kuongea ukweli uliopo. Elia aliacha mambo yake yote. Nataka uone Elia kwa mambo mengine. Umuone akiwa mfalme, umuone akiwa na utajiri, umuone akiwa na mali, lakini huyu huyu Elia ameenda kulala chini ya pango. There is a benefit kuwa na kibali na Mungu. Ni vizuri kuwa na kibali na Mungu. Ni vizuri kuwa na kibali na Mungu. Unajua kinachotuletea shida, hatutaki injili ya ukweli. Pastor akihubiri ukweli, he, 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 he. Mimi nilikuambia hakuna mtu anakushikia bunduki kuja kanisa. Hapana, ni wewe ambao unafuata kanisa sababu unataka kubadilishwa. Na nilikuambia ukiona mtu anafuata Pillar of Heart Worldwide Church, huyo mtu ameokoka. Hata ni pastor mwingine ameniambia juzi. Yeah, they were discussing somewhere. Ukisikia mtu anafuata kanisa ya Pastor Kiongo, huyo mtu mbinguni hautamkosa. Yeah. Sababu wacha nikwambie ukweli ulioko. Kumeharibika dunia hii, tumeharibika sababu hatutaki ukweli. Niĩ ngĩona ũgĩthiĩ na iromo icio gĩciũka ũguo na maikorobone nĩngũgũtunya. Eheria ũrimũ hau. Reke tũrehe andũ megũtungatĩra Ngai. Ngai ti mũrika wa mũndũ. Our God is faithful and he is full of mercy. Nĩwe ũkũnengerete iromo icio na nĩ kũrĩ ũtarĩ. Nĩ kũrĩ ũtarĩ. Ndũrĩ wacemania mũndũ ũtarĩ kĩromo gĩkĩ, ushawahi kutana na mtu atarĩ kĩromo gĩkĩ, ndarĩ gĩkĩ kĩa igũrũ, na we nĩguo kĩigirie ũkĩina ũrakĩiga ũũ nĩ ta gĩkĩhake rombu, nĩ ta cianyitana iratura. Ndũnginĩra Ngai wega. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ĩni, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa ndũngĩina ũguo ũinĩre Ngai. Na wewe wacha nikwambie kitu ambacho hautakuwa nacho ni kibali. Maana Ngai ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa metĩaga, ana ushirika nao. Ti nginya ũkĩruta wĩra no nginya ũtuonie ndwara. Nĩ ũhakĩtwo rainbow Rainbow colors. Bwana asifiwe sana. No nginya ũtwĩkĩre ndwara ũũ. Mwathani agocwo. Mwena ũyũ nĩkĩ mũtarauga amen? Mwena ũyũ ũngĩ. Ta igua wĩira. Nĩ honokete. Sorry, nĩ ninyinithagia no nĩ njereirwo hanini. Ira ndinarĩkia gũthondekwo ndwara, nĩ mũrakĩona nĩkuo ngũgerete andũ a Ngai. Nĩkuo ngũgerete andũ a Ngai. Ja ndũngĩmeta andũ a Ngai, ũrameta andũ a Kai. Bwana asifiwe sana. Hiyo upagani, ndiposa uwe na kibali kama Elia na Mungu, lazima uiache. Ni lazima uiache kama unataka kuwa na uhusiano na ushirika ulio mkamilifu na Mungu. La, kama sio hivyo, ni hakumwade. Akatii. Nilikuwa hapo kwa kutii. Pale kwa kutii. Yeah? Ha? Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. He, alikuwa na budget mzuri Mungu alimfanyia. Unakula nyama na mkate asubuhi, nyama na mkate jioni, unagoga maji na kuko na njaa mahali ambapo Mungu amekutoa. This is wonderful. We serve a wonderful God. We serve a mighty God. Tunamtukuza Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu, na majira na nyakati zake zinaposhuka ni lazima Mungu anatumimina alichotuahidi. Solomon Kinga, Salome Kinga, sorry. Msichana huyo utanitumia majina yake kwa WhatsApp yangu. Tumie majina yake kwa WhatsApp yangu. Tutaomba. Mungu atamponya. Wa John, God bless you. Oh my God. Hey, hii neno imekuwa tamu wapendwa, limekuwa neno tamu mno. Maandiko inasema ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Kile kijito alichokuwa na kunywa maji mtumishi kikakauka. Na hapo ndipo watu wanasema ni raha lile. Ne alikuwa analinga na Bwana, alifukuzwa, Bwana akaoa akashugua. Najua watu wako na hapa mingi sana. Haya, ati gari yao iligongana. Kijito kimekauka. Ni kijito kinakauka. Mungu anawapea wakati wa kuongea. Sasa Mungu aliwapa wakati wa kunena Elia. Kijito kimekauka, tutaona atakunywa nini. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie vile Biblia inasema. Neno la Bwana likamjia akasema, ondoka uende Sarepta, uji ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke wa huko akulishe. Mungu anawapa tu shughuli mnene. Kumbe mbele yangu kijito kikikauka, there is always an alternative with God. When you have favor with God, when you have a good communication with God, hata wakati ambapo kijito kinakauka, kuna mahali kunaitwa Sarepta. Wewe ambapo kijito chako kimekauka, watu wanakuongelelea, watu wanakusema, watu ni mdomo mdomo. Ondoka, mbele yako kuna Sarepta. There is a Sarepta. Kuna mwanamke Mungu amemwandaa mbele zako akulishe. Kuna mtu atakaye kufa kwa njaa sababu ya uwepo wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Si useme amen kubwa. Sema amen, namaliza na maombi. Wacha nitilie hapo kwa Sarepta. Hapo kwa Sarepta nitilie kikomo. Tutarudi hapo siku ingine. Mtu anaitwa Mary Anyango. Mary Anyango unasema Pastor Ogenagi Yama. Thank you. Ruth Njoroge, God bless you. Michelle Paves, asante sana. Gracious Gitu Wamboi. Nakwambia kama kuna watu mimi nataka nione nikifika mbinguni. Kama kuna watu nataka nione, ni mtu kama Elia. Nataka niwaone mno. Amen. Bwana akuongoze wewe mpendwa uliye hapa. Akuongoze hata utakapofika Sarepta. Kuna mwanamke Mungu amemwandaa. Natangaza hivi mbele ya maisha yako. Hata kama kijito ambacho Mungu alikupa kimekauka, kuna mwanamke ameandaliwa mbele zako. Kuna mtu ametayarishwa mbele zako atakaye kulisha, atakaye Kushika na mkono, atakaye kuongoza kwa juhudi na shughuli zote. Hautaangamizwa na magonjwa wala njaa, hautaangamizwa, hautaisha. Oh my God, waliokutangulia wanataka uishe. My God, you are going to arise and shine, hata kama kijito kimekauka. Ruthi Njoroge, ukiwa kule Boston, nakwambia hivi, hey, my God, my Father, hautaangamia. Wewe ambaye ni mgonjwa hautaisha. Wewe ambaye unasikia kizunguzungu hakitakumaliza. Mbele yako kuna Serepta, kuna mtu aliyewekwa huko na Mungu. Jambo la kwanza, Mungu anaweza kutumia kunguru. Baada ya kutumia kunguru, kijito kinaisha. Kunguru hawajakufa, kunguru bado wako hai, kunguru bado wanatembea, kunguru bado wako. Na kutangazia siku ya leo, kuna kijito na zaidi ya kijito kuna mtu Mungu aliyemsimamisha mbele zako. Usife moyo, usife moyo, Mungu anakujua. Nataka nimkaribishe ndugu yangu amenitembelea Paul, niye nitampa muda huo wa mwisho aweze kutumalizia kwa maombi. Najua Bwana atatubariki. Nambari yangu ya simu 0720 247 136, 0720 247 136. Wewe ambaye hauja like page yetu, hapo tunahubiria Pillar of Heart Worldwide Church, and ulike your page. Wewe hauja subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, kuna link iko hapo, finya hiyo link kupeleke pale mbio mbio, subscribe to that channel. Tuendelee na neno, tunahubiri mpaka Yesu arudi. Praise the name of the Lord. God bless you. Na sababu ya kukeep distance, nataka nimkaribishe ndugu yangu. Najua ni vizuri kutii mambo ya serikali. Mimi napomkaribisha anamaliza na maombi, alafu ninarudi hapa tunasema neema, tunamalizia hiyo shughuli. Karibu.
Amen, amen. God bless you, God bless you Pastor. Mungu akubariki sana.
Amen.
Umekuwa maajabu, umekuwa mchungaji ambaye anafunza wengi kwa njia za kiungu. Ningetaka kuambia kwamba kabla niombe, ningetaka kuambia kwamba watu wametoka kwa Mungu na wameingia kuomba vitu tofauti tofauti, mchungaji.
Yes.
Watu wametoka kuomba Mungu mwenye alikuwa anaombwa, sasa wameingia kuomba pesa.
Amen.
And I want to tell you this, my brother, ya kwamba mimi nikisikia kama mimi Evangelist Paul, nikuwe mimi ni mwimbaji na jina yangu haijajulikana, I can do anything kwa sababu ya pesa. My sister, ya kwamba ukisikia haujaguza kitu ama hauna pesa, ya kwamba you can do anything, anything. Unaweza jiuza, unaweza fanya nini. Nimesikia kwa hii shule tuko nazo Kenya, hizi nyingi tuko nazo, mtu anauza uzao wake pesa, anatoa uzao, anauza pesa kwa sababu ya pesa. My friend, ningetaka kuambia kwamba be patient, kama venye pastor amesema ya kwamba Mungu ukiwa hapo tu usikue ati mambo mingi, be patient and God will make a way in the name of Jesus. I want just we will pray in the name of Jesus.
Amen.
Mungu, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakuhimidi kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama wewe.
Amina.
Wewe unainua watu wako, wewe unabariki watu wako, wewe unasamehe makosa ya watu wako.
Hallelujah. Amen.
Baba yangu, Baba yangu, ninakuomba kwa ajili ya hawa Baba uliwaita wafanye kazi yako.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana.
Baba yangu, kuna wale wanafanya kazi kwa sababu kazi yako kwa sababu ya pesa. Mungu wangu, hawa wamejitolea wafanye kazi yako kwa sababu uliwaita. Baba yangu, ninaomba uwape kibali katika jina la Yesu.
Oh yes.
Baba yangu, tumenenewa siku ya leo na Mungu, umenena kuhusu ya kwamba utatupa kibali, Mungu wangu.
Oh yes.
Baba, tunaomba ya kwamba, ninaombea wazee wa hii kanisa Baba yangu, ya kwamba utawapa kibali katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ninaombea wamama wa hii kanisa, Baba yangu, nasi uwape kibali katika jina la Yesu.
Oh yes.
Baba yangu, naombea vijana wa kanisa hii Jehova, wanapokuita, wanapokulilia, Baba yangu, kibali chako kinashuka, Mungu wangu. Jehova, Lord, I pray, my Father, you know the desire and the desire of the heart of these people, God.
Oh yes.
Baba yangu, unajua mahitaji ya watu hawa, Mungu wangu.
Oh yes.
Baba yangu, si upatane nayo katika jina la Yesu. Baba yangu, sometimes we share our problems with people, Abba Father, na wanatu disappoint, Baba yangu, lakini wewe tukikuambia mahitaji yetu haujawahi kutudisappoint, Mungu wangu.
Oh yes.
Jehova, ndio tunakuita, ndio na tunakulilia kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ulinganishwi na magari za duniani, Baba yangu. Wewe hata huwezi linganishwa na watu wa ulimwengu huu. Wewe huwezi linganishwa hata na mali, Mungu wangu. Jehova, tunakuinua, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni mwema. Jehova, ulitumia watu wako, wanabii wako, Baba yangu, uliwatumia, ukatumia vitu za duniani ziwaletee chakula na maji, Mungu wangu. Jehova, we pray, Abba Father, Mungu wangu, utumie hawa watu wako usaidizi, Jehova. By Father Jehovah, Lord, I pray, my God, agiza watu na wakuja wasaidie watu wako, Mungu wangu. Hawa hawatakufa kwa sababu ya kiangazi katika jina la Yesu. Hawa hawatakufa kwa sababu ya kukosa maji. Hawa hawatakufa, Mungu wangu, kwa sababu ya mashida, Baba yangu. Oh Jehovah, Lord, I pray, hawa, Mungu wangu, wataka kubarikiwa. Hawa ni wabarikiwa, Jehova, in the name of Jesus. Tumejiita wabarikiwa siku ya leo katika jina la Yesu.
Oh yes.
Baba yangu, adui anapokuja kwa njia moja, he will be scattered in seven ways in the name of Jesus.
Amen.
Baba yangu, tunaomba siku ya leo hawa wamama, Mungu wangu, wakikaa na kukulia, Baba yangu, kuwa unasikia maombi yao, Baba yangu.
Oh yes.
Wazee wakikuja wakulilie, Baba, unasikia maombi yao katika jina la Yesu.
Oh yes.
Sisi vijana, Mungu wangu, tukikuja tukulilie. Sisi vijana ulituita tukasimame na kazi yako. Vijana wakikataa kazi, sisi tutasimama nayo. Baba, tukikuita, tukikulilia, Baba, unakuja na unashuka, Mungu wangu.
Oh yes.
Have your way in the name of Jesus.
Oh yes.
We pray for this church, oh God. Pillar of Heart, Abba Father. Oh God, tunaombea our pastor, Pastor Kiongo.
Amen.
Mungu muinue, mubariki katika jina la Yesu.
Oh yes.
My Father, we cover our pastor with the blood of Jesus.
Oh yes.
The blood speak more than the blood of Abel.
Oh yes.
Huyu hatawaionekana na adui. Huyu si wa kuaibika. Huyu ni mbarikiwa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Akikuita akulilie, Baba yangu, anajitoaga kwa sababu ya kazi yako, anatoa mali kwa sababu ya kazi yako. Hey Jehova, mubariki katika jina la Yesu.
Oh yes.
Muinue, Baba yangu. Wachungaji wengine, Baba yangu, wako kwa hii kanisa, Mungu wangu, na wamesimama na hii kazi, Baba yangu, si wabariki Baba, si wainue Jehova, wainue Baba yangu, wabariki Jehova makanisa yao, Baba yangu, si kupatane na mahitaji zao katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ndio Baba. Oh yes.
We declare, Jehovah, that you are changing the history of these people, Abba Father, the history of these people, Abba Father, in the name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
We worship you. We praise your name, oh God.
Oh yes.
You are above, my Father.
Oh yes.
You are above, Abba Father. You are above. You are above. Wewe uko juu ya vyote katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, uko juu ya vyote, Baba yangu.
Oh yes.
Uko juu ya ulimwengu. Uko juu ya matajiri. Uko juu ya wachungaji. Wewe uko juu, Baba yangu. Sijui uko Baba, tunakuinua.
Oh yes.
Tunaimidi jina lako.
Oh yes.
Wewe ni mfalme wa wafalme. Baba, kwa hii kanisa kuna watoto. Baba, siwabariki katika jina la Yesu. Siwape uwape nguvu katika jina la Yesu.
Oh yes.
My Father, we pray Jehovah, hakuna mtoto wa hii kanisa atapotoka kwa njia, Baba yangu, katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ile njia amelelewa nayo Mungu wangu, hata waipotoka katika jina la Yesu.
Oh yes.
Si wa kukunywa dawa. Watoto wa hii kanisa si wa kukunywa dawa, Mungu wangu.
Oh yes.
Hawa ni wabarikiwa, wanatoka primary wanaingia secondary, wakitoka secondary wanaingia university, and they shall overcome because Jehovah, you overcame the Abba Father.
Hallelujah.
We worship you, we bless your name. In Jesus' name we pray and believe.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Karibu sana mchungaji. May God bless you. Mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Paul na ninapenda Mungu kabisa. Nikiwa every time nikipata wakati tunakuja na tunashiriki pamoja nanyi. Mungu awabariki, Mungu awainue. God bless you.
Amina. Amina.
Karibu sana mchungaji.
Thank you. God bless you. Mungu akubariki sana Evangelist Paul. Sisi pia hatuna la ziada ila tu ni kumshukuru Mungu. Asante kwa maombi mazuri. Baba najua ameyasikia. Watu wetu wa YouTube, Mungu awabariki na watende mema. Kwaherini. Tukutane kesho saa 9 dakika 10 asubuhi katika maombi na Bwana atatubariki. Kwaherini, ninawapenda sana. Tucemanie rũciũ thaa 9 na dakika 10. Na wewe ambaye huwa hauwezi kuamka na kuomba tu, jikakamue ushiriki nasi maombi na utainuliwa na Bwana, sababu katika maombi yote yatatendeka. Nina haja nawe, namaliza na huo wimbo, naye Bwana atatubariki, atatutenda mambo mema. Napenda sana huo wimbo unasema nina haja nawe, haja nawe.